Mtazamaji wa Manara TV, ni wakati mwingine tena tumekuja kuzungumza michezo kati ya machache kati ya mengi ambayo yamejiri kunako anga la kimichezo. Kumbuka Ligi Kuu Soka Tanzania Bara imezidi kupamba moto kweli kweli, kila mmoja akipambania nafasi ya kukaa kileleni, lakini mpaka sasa tunavyozungumza Young Africans ndio kinara katika msimamo wa ligi kuu. Niko na Kisugu Mikoi, tumekuja kuzungumza machache kati ya mengi ambayo yamejiri kunako anga la kimichezo. Kisugu Mikoi, mambo vipi kaka?
Yes. Mambo mazuri, namshukuru Mwenyezi Mungu, heri kama ulivyoniona, afya njema siku ya Jumatatu, kavua kama piga kadogo, lakini yote kwa yote ni neema ya Mwenyezi Mungu.
Heri kabisa.
Mimi nimeamka salama, niko na afya njema, ni jambo la kushukuru. Saizi niko nawe Martha kupitia Manara TV. Ni jambo jema, ni jambo la kufurahisha kuona namna ambavyo Mwenyezi Mungu bado anaendeleza mapenzi yake kwetu sisi.
Kabisa kabisa. Baada ya mikiki mikiki imezidi kuwa mingi, kila mmoja akiwania ile nafasi ya kukaa kileleni. Kulingana na tathmini za mechi ambazo zimesalia, unaona nafasi ya Simba kwenda kuichukua nafasi ya kukaa kileleni katika msimamo wa ligi?
Bado ligi haijaisha. Ligi haijaisha na ligi bado marathon. Na kama ulivyozungumza, Dar es Salaam Young Africans anaongoza kwa point 9 juu. Kimsingi amejiwekea mazingira mazuri kuelekea kuchukua ubingwa wa NBC. Kwa lazima tuchukue nafasi hii tuwapongeze kwa kuongoza ligi, lakini si ligi tu, tuwapongeze pia ndio timu pekee iliyopata bahati ya kufutiwa point mbili, kadi mbili nyekundu. Pia ni pongezi. Lakini pia tuwapongeze ndio timu ambayo inaongoza ligi, lakini pia inaongoza waamuzi wengi kufungiwa katika mechi zake. Kwa hiyo unapozungumzia Yanga kuongoza, ni kweli Yanga anaongoza, lakini tuwapongeze kwa yote. Tusimpongeze tu kuongoza. Kwa sababu kwenye ligi ya NBC mpaka sasa hivi klabu pekee iliyofaidika na kufutiwa kadi mbili nyekundu katika michezo yake.
Nyekundu.
Na hii michezo yote miwili imekwenda kufaidisha Dar es Salaam Young Africa.
Young Africans.
Huo ndio kweli ambaye hakuna mwanadamu wote mwenye akili timamu kamili anaweza kubisha. Mechi ya kwanza Yanga Prison, kadi imekwenda kufutwa. Mechi ambayo baada ya kuisha dakika 90 Yanga amekwenda kufaidika. Mechi ya pili Dar es Salaam Young Africans Coastal Union ya Tanga, Chamazi Complex. Tumeshuhudia kwa macho kupitia kwenye TV. Lawe anapewa kadi dakika ya 70, 73, sio 74, Yanga anapata goli, mechi imekwisha. Yanga amefaidika. Kwa hiyo tunapokwenda kumpongeza kuongoza ligi, lakini pia tumpongeze ndio timu ambayo imepata bahati kwenye mechi zake. Kuna mechi ili apate mafanikio, maana yake lazima mtu apewe nini? Kadi nyekundu.
Kadi nyekundu.
Ambaye siku ya kwanza inatolewa kadi nyekundu, siku ya tatu kadi nyekundu inafanyaje? Inafutwa. Lakini pia nendeni waandishi mkafanye research. Ndio klabu ambayo iliongoza marefari wengi kufungiwa na kupewa onyo kwenye mechi za Dar es Salaam Young Africans.
Ndio.
Kwa hiyo watu wenye akili timamu watajua namna ambavyo tunakwenda kumtengeneza bingwa namna gani ndani ya Tanzania. Sio umeelewa vizuri?
Nimekuelewa.
Nafikiri kwamba kuna mechi ya kumbukumbu nzuri ambayo mimi naikumbuka sitaweza kuisahau. Dar es Salaam Young Africans alivyocheza na Kagera Sugar kule wapi?
Kagera Sugar, Bukoba.
Bukoba kule. Goli anafunga Chirwa. Kamate masaa 72 anakaa, mwamuzi anapewa onyo kali na kusimamishwa. Umeshindwa kutafsiri sheria 17, maana yake goli la Chirwa kwa goli halali.
Halali.
Bingwa anaongoza kwa pointi ngapi?
Young Africans.
9. Sio? 3 Kagera,
Coast.
3 Prison, 3 Coast.
Coast.
Maana yake haki ingetendeka hapa. Kungekuwa na nini kinaendelea?
Kwa maana hiyo tafsiri yako Kisugu ni kwamba kukaa kwa msimamo wa ligi ulivyo sasa hivi, Young Africans kukaa kileleni sio kwa jitihada halali.
Hakuna muda mwingine lazima tuzungumze ukweli. Wao kama Yanga walikuwa na jitihada, lakini pia zimeongezwa nguvu na baadhi ya waamuzi.
Na
Kukosea kwao waamuzi kumepelekea kumfaidisha Yanga katika makosa ambayo waamuzi waliofanyaje? Walioyakosa, waliokosea. Huu ndio ukweli. Unajua kuna muda mwingine zungumza ukweli japokuwa watu hawatokubali, lakini ndio kweli. Leo hakuna mwana Yanga mwenye akili timamu anaweza kuja kukataa kusema kadi nyekundu ya kosa hajitupa nini? Faida. Hayupo.
Lakini hiyo inatokana na makosa pengine ya timu pinzani kutokea, ndio maana inakuwa inawa favor na nilio Young Africans.
Inawezekana ni makosa, lakini je, makosa ni waliokosea na adhabu zilizotolewa na mwamuzi zinalingana? Na ndio maana kamati ya saa 72 inakaa kwenda kufanya review ya mechi. Wanapokwenda kufanya review wanagundua hapa mwamuzi hakupata sheria 17 za mpira nini wa miguu.
Wa miguu.
Wanakwenda kubatilisha maamuzi yaliyofanywa na mwamuzi. Sio umeelewa vizuri? Wanakwenda kubatilisha maamuzi yaliyofanywa na mwamuzi.
Na mwamuzi.
Kwa hiyo kuna muda mwingine maamuzi ya mwamuzi yanapelekea aidha mtu akateremka daraja, maamuzi ya mwamuzi kuna muda mwingine yanapelekea mtu akawa bingwa.
Sahihi kabisa.
Sawa, kwa upande wa Africans huo, lakini tusogee kwenye upande wa Simba. Kisugu, bado unaiona nafasi ya Simba kwenda kukaa kuwa kinara katika msimamo wa ligi ili hali ligi inakaribia kumalizika?
Kiuasilia unaweza kuona ni ngumu, lakini football.
Ni kweli.
Kiuasilia unaweza ukaona ni ngumu, Lakini ni football.
Ni ngumu.
Unajua, nakumbuka kidogo miaka ya 2000 ile Simba alikuwa mtu wa nne akawa bingwa kwenye nchi. Dar es Salaam Young Africans anakwenda kucheza Mbeya na Prison. Prison ile lakini akina Gerard Hiru, Prison ile ya kina Shedrack Msajigwa, Prison ile ya kina Evon Mapunda. Yanga anatakiwa ashinde tu goli moja, anafungwa goli 2-1. Ndio mwaka ambao unaofuata Yanga wanakwenda kumsajili Evon Mapunda, wanakwenda kumsajili Shedrack Msajigwa.
Msajili.
Sawa? Simba Sports anacheza Morogoro na FC ya Arusha. Mechi tunakwenda kuchezea wapi? Morogoro. Alafu hapa Dar es Salaam kulikuwa na mechi ambayo imepelekwa Tanga. Nakumbuka kulikuwa na timu inaitwa Twiga na sijui na timu gani zilikuwa zinacheza. Twiga akipata suluhu anakwenda kuwa bingwa.
Bingwa.
Dar es Salaam Young Africans akishinda anatakiwa kwenda kwa nini? Bingwa.
Bingwa.
Simba Sports akatoka nafasi ya 4, ndio ikampelekea Simba Sports kushinda.
Kushinda.
Dar es Salaam Young Africans anafungwa, Twiga Star nafikiri anafungwa, Simba Sports anakwenda. Kwa hiyo kiuasilia unaweza kuona ngumu, na moja inapelekea ngumu kwa sababu gani? Inaturudisha nyuma kutokana na maamuzi ya waamuzi. Kutokana na maamuzi ya waamuzi.
Ya Mungu.
Leo hii inawezekana Yanga wanapambana jasho na damu wawe mabingwa, lakini ubingwa wao tayari unadoa. Wakifanikiwa kuchukua ubingwa wao na nini?
Una
Unadoa. Leo hii hata ukimuuliza mtoto mwenye miaka 6 7 anafuatilia mpira, ukimwambia timu gani kadi nyekundu zimefutwa kwenye nchi mwaka huu, anasema Dar es Salaam Young Africans, jambo ambalo liko wazi.
Sahihi. Lakini bado kwenye upande wa Simba baadhi ya mashabiki walikuwa wanalalamika kwa mchezaji Fred Michael pa Omar Jobe, na wengine wakaenda mbali kabisa wakamkatia tamaa. Kwa sasa hivi umeona mabadiliko yoyote baina ya wachezaji hao wawili?
Mabadiliko ni makubwa kwa sababu wachezaji wanaendelea kwa prove wrong wale ambao watu walikuwa wanafikiria tofauti. Dirisha dogo la usajili, baada ya kufanya usajili, tuchukue hapa kutoka kwenye dirisha dogo tu la usajili mpaka hapa tulikofika. Mchezaji aliyecheza dakika chache ni Fred Michael.
Fred Michael.
Amecheza kama dakika 600 kama na 80 na kidogo. Ana goli 5. Sio? Guede amecheza kama dakika 800 na something. Ana goli 5.
5. La jana sio la sita lile.
5.
5 lile.
Sio, umeelewa vizuri? Mzize, usichukulie mwanzo wa ligi, chukulia hapa dirisha dogo tu. Sio? Amecheza dakika zaidi ya 1300 na something. Ana goli 1. Yaani usijumlishe, unaelewa vizuri? Yaani usijumlishe na toka ligi ilionyesha.
Toka msimu umeanza.
Na mimi nachukulia kwenye dirisha dogo. Kwa hiyo hawa wachezaji mimi naamini kwamba wachezaji wazuri. Na ndio maana wako katika hivyo vilabu, na ndio maana viongozi wakaenda kuwachukua wachezaji. Kuna muda wengine mashabiki haya, sisi na wapenzi tuache mihemko. Tuwape credit viongozi wanaokwenda kufanya maamuzi kuwasajili hawa wachezaji.
Hii tafsiri yake ni nini, Kisugu?
Tuache mihemko mashabiki.
Kwa sababu tumeona kuna baadhi ya wachezaji alivyokuwa Abdul Haki Benchika walikuwa hawaanzi. Lakini tumeona mfumo unaotumia kocha Juma Ramadhani Mgunda, kuna muda mpaka tunamuona Henock Inonga haanzi na sababu hayupo.
Unajua kwa football kuna kitu kinaitwa falsafa. Mwalimu, kila mwalimu duniani anakuwa na falsafa yake kwenye timu. Siku moja niliwahi kumsikia kakaangu Jamhuri Kihwelo Julio katika haya mashindano ya mikoa. Yeye alipewa timu ya Mzizima. Samahani kidogo nitarudi kwenye jibu lako. Alipewa timu kama coaching Mzizima.
Mzizima.
Alipoamua chagua wachezaji wa mkoa, akachukua malega ndio watupu, wachezaji wakubwa kwenye timu yake. Akaacha watoto wadogo.
Wadogo.
Akaujua mwalimu, mbona umekwenda kuchukua wachezaji ambao wenye umri ukaacha watoto? Yeye akawajibu akamwambia, kwenye hela huwezi kumtuma mtoto, unamtuma mtu mzima mwenye akili timamu, yule ukachukua nini? Hela.
Hela,
Sasa ukirudi katika mada yako, mimi naamini kila mwalimu anakuwa na falsafa yake kwenye timu. Kuna walimu kwenye falsafa anaamini mchanganyiko kati ya vijana na umri uliokwenda wanaweza wakanipa timu kwenye kitu kwenye timu.
Na kuna mwalimu anasema hapana, mimi wachezaji wenye umri kidogo mkubwa ndio wachezaji ambao wana experience, wanaweza wakanipa kitu.
Kitu.
Na kuna mwalimu mwingine anasema hapana, mimi nitawatumia vijana wadogo ndio ambao wanaweza kunipa kitu. Hii inategemea na falsafa ya mwalimu. Naamini mwalimu Benchika falsafa yake haiko sana kuamini kwa asilimia kubwa vijana.
Vijana.
Juma Ramadhani Mgunda falsafa yake 100% anaamini sana nini?
Vijana.
Vijana. Kabla hujamjaji Mgunda akiwa Simba Sports, mjaji Mgunda akiwa Coastal Union ya Tanga. Sio vizuri? Unapozungumzia viko karibu utakwenda kumzungumzia Bakari Nondo Mwamnyeto.
Mwamnyeto.
Unapokwenda kuzungumzia hivi sasa utakwenda kumzungumzia Ame Ali. Ni vijana wadogo, yeye ndio aliwapiga kutoka Coastal Union ambao Simba tukawaona, Yanga tukawatamani, tukawaleta katika timu zetu.
Ali. Kaona.
Na ndio maana leo unaona vijana wengi waliokuwa Simba Sports wanakwenda kupata nafasi kwa sababu falsafa za mwalimu Juma Ramadhani Mgunda anaamini kwenye vijana.
Sahihi kabisa. Turudi kwenye sakata la Kibu Dennis, Kibu Denga wanasema. Bwana Kibu Dennis, sakata lake limekwenda vipi na tafsiri yake kwa upande wako unaita taswira gani? Kwa sababu tumeona inasemekana Simba ameweka milioni 500 mpaka 600 kuinasa saini yake, lakini mpaka sasa Kibu Dennis hajatoa tamko lake.
Martha, kupitia Manara TV, jambo limekuwa na maneno mengi sana sasa.
Ni kweli.
Mihemko ya mitandao imekuwa mikubwa sana katika nchi yetu sasa hivi. Propaganda tunazibeba sana kuliko uasilia katika sasa hivi. Lakini nataka kusema maneno machache sana katika hili. Ninachoamini, Kibu Dennis ni mwajiriwa wa Simba Sports.
Lakini wanasema mkataba wake unaisha mwishoni mwa msimu huu.
Sawa, past tense, wakati huu nazungumzia Kibu Dennis ni mwajiriwa wa klabu ya Simba.
Wa Simba.
Naamini Kibu Dennis Simba ni kazini. Na siku zote moja ya mwanadamu kufanya kazi ni kuona namna ambavyo anapata maslahi zaidi katika kile ambacho anachokitumikia.
Anachokitumia.
Na mimi naamini, sitaki kuzungumzia mapenzi yake yakoje, lakini mimi nataka kuzungumzia Kibu kama mfanyakazi wa klabu ya Simba.
Ya Simba.
Anatakiwa afanye kazi kwa maslahi. Akiona maslahi ndani ya Simba madogo, kama kuna sehemu kuna maslahi makubwa, ni ruhusa Kibu Dennis anatakiwa aende, kwa sababu baada ya mpira kuna maisha. Sio Kibu Dennis tu.
Kuna mwingine?
Mchezaji yote, mimi binafsi ukiniuliza, mchezaji yote kwenye Simba Sports akiona kwamba Simba hakuna maslahi na mpira ni kazi yake, kuna sehemu nyingine kuna maslahi, ruksa kufanyaje?
Kwenda, lakini Kibu Dennis inasema
Kwenda. Leo niachie kidogo Martha, hata wewe leo kwa Manara TV, moja, naamini unapenda kazi yako. Pili, unapenda maslahi kwa sasa unafanyaje? Unaoyapata, si ndio?
Kabisa.
Ikitokezea ikaja kampuni nyingine ikakuongeza maslahi, lazima unatakiwa uende, kwa sababu baada ya kazi kuna maisha baadaye. Mimi binafsi sina ubaya na Kibu. Na Kibu kama kweli anawatingisha Simba kwa maslahi, yuko sahihi.
Kiwango chake kinaendana.
Mchezaji ni mwajiri. Sasa hapo ndipo kuwa nataka kwenda. Kwenye ajira kuna vitu viwili, kuna mwajiriwa na kuna mwajiri. Mwajiriwa anakuajiri kwa ajili na yeye kupata maslahi.
Maslahi.
Mwajiriwa naye anaajiriwa na yeye apate maslahi.
Maslahi.
Pande hizi mbili zitakaa. Simba wataangalia hiki anachokitaka Kibu kwa namna tulivyomwajiri kina maslahi, na Kibu naye atakaa hiki wanachotaka kunipa Simba kina maslahi. Kila mmoja akiona maslahi hakuna, ruksa kumpa mwenzake nafasi kwenda kutafuta ajira sehemu nyingine.
Mvutano bado ni mkubwa Kisugu. Takriban inasemekana miezi 10 sasa Kibu Dennis anafanya mazungumzo na klabu ya Simba, lakini hiyo hali tuliona kwa mchezaji Clatous Chota Chama kuonekana kama yeye ni mkubwa kuliko timu. Huoni kama inakwenda kuleta mpasuko ndani ya timu?
Unajua, kwanza hii inaleta faraja kwenye Simba na mashabiki wa Simba na wanachama wa Simba wajidaie katika hili.
Kwa maana hiyo.
Leo kumetengeneza taswira Tanzania, imetengenezwa taswira Tanzania kwamba Simba Sports ni timu ambayo iko chini sana, lakini ndio timu ambayo inaongoza wachezaji wake kutakiwa.
Kwani kuna ofa yote umesikia kuna mchezaji wa Simba
Wewe umesema kuna Kibu Dennis, kuna Clatous Chota Chama.
kuna Clatous Chota Chama.
Mimi natembelea na upepo wako Martha, sio mimi.
Lakini si ni kweli ilishotokea?
Kwa sababu mpaka hivi sasa Martha hujazungumza kwamba kuna mchezaji wa timu fulani ya Majimaji Songea labda anatakiwa na Mkwalila FC.
Bado tupo huku kwanza Kisugu.
Si umeelewa vizuri? Nakuja kwenye mifano.
Tutakuja huko.
Lakini leo umezungumzia Kibu wa timu gani?
Wa Simba.
Umezungumzia Clatous Chota Chama wa timu gani?
Wa Simba.
Hivi itakuwa ajabu timu ya 7 kwa ubora kwenye bara la Afrika. Kuna timu ambayo haiwezi kutamani kwenda kuchukua mchezaji kwenye hiyo timu. Huo ndio ubora wa Simba. Huo ndio ukubwa wa Simba. Na mimi nataka niwaambie kupitia Manara TV, klabu ya kwanza itakayoongoza mwaka huu kutoa wachezaji kwa maana ya kuuza na kutakiwa na Simba Sports.
Lakini hata upande wa pili pia nasikia Mwamnyeto pia kuna sitofahamu kuja kwenye klabu ya Simba. Ni kweli?
No comment.
Kisugu.
Mimi nazungumzia klabu yangu. Namzungumzia Kibu Dennis, Kibu Nenga.
Kwa Mwamnyeto tupe za ndani, nasikia unafahamu hichi kitu.
Mimi nafikiri za Kibu nazijua vizuri kwa sababu ni mchezaji wangu kuliko za Mwamnyeto.
Za Mwamnyeto ufahamu kabisa.
Hapana.
Hata kidogo.
Hapana.
Lakini nimesikia anakuja.
Mimi nasema hivi. Kwanza Kisugu, ninachoamini usajili bado.
Usajili bado.
Ninachoamini Kisugu sasa hivi kila mmoja anapambana ili kuhakikisha anamalizaje ligi. Jana nilikuwa namsikia kiongozi mmoja wa Yanga anasema tulikuwa tunategemea mechi ngumu dhidi ya Mashujaa. Mizani tumeshinda, basi tunaweza tukaenda kutangaza ubingwa na mechi ya Mtibwa Sugar.
Mtibwa Sugar.
Watu kufocus sasa hivi wanaangalia namna ambavyo tunamalizaje ligi. Mbona mnataka kutuingiza katika janga ambalo si wakati wake? Mbona mnahitaji tuzungumzie swala la usajili wakati mmoja usajili nini?
Lakini wanazungumza hivyo kwa maana ya kwamba tarehe 28 ligi inakwenda kuisha mwezi huu hapa.
Bado. Mimi naamini kwamba tupeane muda mithali tarehe 28 na kwenda kuisha. Tukishamaliza hapa ndio tutaingia katika swala nini? La usajili. Lakini waambie tu wana Simba Sports, wasio na wasiwasi, mchezaji yoyote ambaye hivi sasa yuko ndani ya Simba Sports, Simba wakamuhitaji, hawezi kuondoka kabisa.
Kweli? Acha bwana.
100% hayupo.
Hapo kwenye swala la usajili Kisugu, unajua tunapomaliza ligi imekuwa ni kawaida kuona tetesi zinavyoendelea za baadhi ya wachezaji kuja Yanga, kuondoka Yanga kwenda Simba. Tunasikia mengi sana, lakini juzi bwana tulimuona afisa habari na mawasiliano ya Young Africans Ally Kamwe akiwa na Engineer Hersi Said, rais wa Young Africans, walikuwa live kupitia mtandao wa Instagram. Na moja kati ya vitu ambavyo wameviongelea ni tetesi za usajili, na wamesema kuna mchezaji atakwenda kutambulishwa katika jengo kubwa lililopo mjini. Bwana Kisugu, kwa maono yako nadhani ni mchezaji gani na katika jengo lipi ambalo liko mjini?
Kwa namna ambavyo ninafuatilia soka kwenye nchi, umesema ameongea rais wa Yanga na ameongea msemaji wa Dar es Salaam Young Africans, walikuwa wote live.
Walikuwa wote live.
Na wanasema watamtambulisha mchezaji kwenye jengo kubwa mjini, jengo lililokuwa kubwa.
Lililopo mjini. Opposite.
Moja, kwanza niwapongeze, mchezaji mkubwa huwezi ukaenda kumtambulisha Mkugiro kijijini. Kwa hiyo mchezaji mkubwa, mchezaji anayetoka kwenye timu kubwa, mchezaji huyu lazima umtambulishe mjini. Kwa hiyo kikubwa mimi nafikiri kwamba tuvute subira kuona mchezaji mgani anayetoka kwenye timu kubwa, mchezaji gani mkubwa, mchezaji gani anakwenda kutangazwa kwenye jengo kubwa.
Kubwa.
Hii ni kujua namna thamani ya huyo mchezaji, ukubwa wake. Kwa hiyo mimi naamini sio wakati wa kulizungumza, tuvute subira, tutakuja kumuona huyo mchezaji.
Wewe kama mtu wa soka Kisugu, bila shaka umelifuatilia soka kwa muda mrefu sana. Unahisi ni mchezaji gani huyo rais ambaye anamzungumzia?
No comment. Mara nyingi sipendi kuishi sana kwenye hisia. Ila kwa sababu wao wenyewe wamesema mchezaji mkubwa atatambulishwa kwenye jengo kubwa, anatoka kwenye hilo wamelisema, wamelisahau.
Mbona kama unamjua namna unavyozungumza? Kubwa. Kwenye timu kubwa? Kwa hiyo timu kubwa sijasikia.
Sasa wewe nenda kawaambie Kisugu anasema mbona mmesahau kusema pia anatoka kwenye timu kubwa?
Na timu kubwa hapo nadhani ni ipi inayoongelewa hapo?
Inawezekana kwa Azam.
Kwa Azam kweli?
Unajua football ya Tanzania inafurahisha sana. Watanzania tuna enjoy, tunafurahi, maisha yanafanyaje? Yanakwenda. Lakini kiuasilia tufike mahala ubora wa ligi yetu lazima tusimame kwenye ubora zaidi. Na nichukue nafasi hii niwapongeze sana chama cha mpira wa miguu, wanafanya kazi kubwa, kazi nzuri. Niwapongeze sana bodi ya ligi, wanafanya kazi kubwa, wanafanya kazi nzuri. Niwapongeze kamati ya masaa 72, wanakwenda wanafanya kazi nzuri.
Kubwa.
Lakini niwaombe sana wadau ambao wanaopewa nafasi kwenda kutengeneza hizi kanuni. Niwaombe sana sana sana. Bodi ya ligi inavyofanya, kila mwanzo wa ligi Inawakutanisha wadau kwenda kuangalia kanuni ambazo zinakwenda kuongoza nini?
Ligi.
Ligi. Niwaombe sana wadau watakaopata nafasi ya kwenda kutengeneza hizi kanuni ili ligi yetu iwe bora zaidi, kuondoa mambo ambayo sitofahamu kwenye ligi yetu. Kuna kanuni lazima waziangalie, waziboreshe ili zinapokwenda kutolewa adhabu mtu mwingine asije tena akazirudia kufanya yale ambayo fanyaje aliyoyafanya.
Lakini Kisugu bwana,
Moja ya kanuni, tujaribu kuangalia hao waamuzi. Leo tunapokwenda kumhukumu mwamuzi, kuona namna ambavyo tunamsimamisha mechi tatu. Mwamuzi huyu sababu ya kusimamishwa mechi tatu, amekwenda kutoa kadi kwenye timu A, amekwenda kufuta kadi ambayo imekwenda kumwathiri timu B. Maana yake timu B ameathirika kwa uzembe wa mtu ambaye tunakwenda kumsimamisha kwa ajili ya mechi nini? Tatu. Maana yake anajua kabisa mechi tatu zinakwenda kwenye mzunguko. Ngoja nikwambie Martha, hizi mechi tatu zinakwenda kwenye mzunguko. Inawezekana wewe ukaona nampa adhabu ya mechi tatu, kumbe mechi tatu zile ambazo wewe ulizompa ndio tayari zilikuwa kwenye nini? Mzunguko. Maana yake huu kumpa nini? Kumpa adhabu. Pia hizi kanuni tuzitengeneze kwenda kuhakikisha anapatikana bingwa ambaye ataondoa minunguniko moyoni mwa wapenda mpira. Leo ikawezekana watani wangu wakawa bingwa kwenye nchi, tayari ubingwa wao kuna doa jekundu pale pa
La manunguniko.
Sisi tunanungunika kwamba kuna haki hazikutendeka zimepelekea hawa kwa nini?
Kuwa mabingwa. Kisugu, tumalizie malizie, lakini nilimuona jana rais bwana alienda kule Lubumbashi na alionekana akipiga picha na rais wa TP Mazembe. Pengine ni tayari kuna mchezaji ambaye anamvizia huko.
Kwanza si ajabu rais wa Dar es Salaam Young Africans kwenda kupiga picha na rais wa timu Mazembe. Wamepiga wapi picha?
Wamepiga picha kule kule uwanjani.
Ingekuwa Tanzania ndio tungeona ajabu kwa nini katoka kule Katumbi kaja kuwafuata rais wa Yanga.
Lakini nasemekana kwamba engineer ana tabia kuwafuata, kuingia sokoni mwenyewe.
Lakini kwa rais wa Yanga, Kwa rais wa Yanga kutoka Tanzania kulipa pesa zake kwenda kupiga picha na Katumbi Moses ni haki yake. Lakini kungekuwa si haki na kungekuwa na dhambi kubwa Moses Katumbi apande ndege aje huku kupiga rais wa picha na rais wa Yanga, ingekuwa sio haki.
Kwa nini?
Nani mkubwa kwa football?
Bwana Kisugu, issue ya Sanga imekaaje?
Sanga mimi nafikiri unazungumzia namna ambavyo alivyozungumza juzi bungeni. Wakati yuko bungeni alitoka nje akapata bahati kuhojiwa na baadhi ya vyombo vya habari, akatoa tamko lile ambalo mara nyingi nafikiri limelenga kumzungumzia mwekezaji wa klabu ya Simba Mohamed Dewji maarufu Mo.
Mheshimiwa Sanga, kumradhi. Mo.
Mimi naamini kwanza kuna muda mwanadamu,
Niliona Ahmed Ally naye alikuja na andiko lake pale.
Kuna muda mwanadamu kwanza lazima ujiangalie nafasi yako. Sifa ya mwanadamu kwamba lazima ujiangalie nafasi yako.
Yako.
Pili, baada ya kujiangalia nafasi yako, kupima maneno yako unayozungumza kwenye media. Ukishapima ndiko ambako ndo kaa mbele ya media nenda kafanyaje?
Kazungumze.
Sanga ameikosea Simba Sports sana zaidi sana. Na mheshimu sana Sanga. Moja, ukiachilia uheshimiwa wake, lakini pia nakiri Sanga ni mtu wa mpira. Kwa sababu moja ya kumbukumbu za Sanga zinanipa ameshakuwa mkurugenzi wa Singida. Sio umeona vizuri? Sanga analalamika namna ambavyo mchakato wa uwekezaji katika klabu ya Simba yeye anaona hauko sawa.
Hauko sawa.
Yawezekana mawazo yake yakawa sahihi, lakini alipokuja kuyatoa ni sehemu sahihi. Kwa nafasi ya Sanga alipokuja kwenye media, anaomba msaada kwa nani? Anaomba msaada kwa watu wa media, anaomba msaada kwa kina Kisugu, anaomba msaada kwa wanachama wa klabu ya Simba. Na ndio maana dunia itaona ajabu siku skeni ya tani 18 limepata pancha, alafu dereva anateremka, anasimamisha ST, anamuuliza mzee unasemaje, naomba nivute. Hivi hii haifikirishi?
Inafikirisha.
Semtela lina tani 18. Dereva anaomba msaada kwa ST imkokote ili afike gereji, haifikirishi?
Sanga ana nafasi ya kukutana na viongozi wa Simba kwa nafasi yake, yeye ni mheshimiwa. Jamani, hili jambo haliko sawa, tunalifanyaje? Lakini kinachofikirisha, kwa nini Sanga ametoka kipindi ambacho Simba ina matatizo? Simba sisi tuna matatizo ndani ya miaka 5. Dar es Salaam Africans kachukua ubingwa miaka 4. Azam mwaka mmoja miaka mingapi? 5.
5.
Sanga wakati huo ana akili zake timamu. Mbona hakutaka kuisaidia Simba kama akaenda zake Singida kwenda kuiongoza? Anatufikirisha usimba wake
Kwa una mashaka na usimba
na mashaka naye. Unajua kuna muda mwingine Waswahili wanasema mnyonge mnyongeni haki.
haki yake mpeni.
Mimi nawasifia sana viongozi ambao wana nafasi kubwa kwenye Dar es Salaam Young Africans. Nawapongeza sana. Nampongeza sana kakaangu Anthony Mavunde. Nampongeza sana kakaangu Abbas Tarimba mzee wangu. Nampongeza sana kakaangu Abdalla Ulega mbunge wangu. Nampongeza sana mheshimiwa nani waziri wa fedha. Nawapongeza sana kwa sababu hisia ya mapenzi haijifichi. Hisia ya mapenzi haijifichi.
Haijifichi.
Braza wangu Anthony Mavunde, nendeni mkampe pongezi. Inafika mahala anawashawishi wachezaji wa Yanga kwa kutoa pesa, kuambia mkishinda goli mnapata zawadi moja, mnapata zawadi mbili. Maana yake anakwenda ili kuhakikisha kuona vijana wake wanapambana, yeye anapata nini? Furaha. Sanga ameshawahi kufanya? Sanga ameshawahi kufanya? Ziko sehemu mimi nina ushahidi kwenye simu yangu hii kwamba Yanga inacheza ndani ya bunge na Yanga inacheza aidha Tabora na viwanja vingine, unawakuta wabunge zaidi ya 4 5 wamekwenda kuisupport timu ambayo wanafanyaje?
Ushahidi gani huo Kisugu? Wanaipenda.
Simba washawahi kuona hiyo? Wao wanasubiri waje kusema moto hatufai. Hivi leo mtu mwenye akili timamu unawezaje kuzungumzia maendeleo ya Simba, ubora wa Simba kwenye bara la Afrika bila kumtaja Mohamed Dewji? Unazungumzaje brother? Hai serious. Sanga brother, why? Kuna nini? Kuna muda inawezekana mawazo yako yakawa sahihi. Unakuja kulalamika kwa online media, nani akusaidie? Hakimu wako akutatulia matatizo nani? Mungu amekujalia umepata nafasi, waite viongozi wa Simba. Una nafasi hiyo. Chai, Mangungu, bodi ya wakurugenzi, Simba inayumba, kuna nini hapa? Ameshindwa hayo. Anakuja kulalamika kwenye media. Anatufikirisha. Na sisi tunajua ya Sanga mengi.
Yapi hayo?
Tunamuomba Sanga.
Yapi hayo Kisugu?
Wakati anaitawala Singida kama mkurugenzi, sisi tunajua. Na tunamwambia Sanga, matatizo ni moja maumbile ya mwanadamu. Anapolalamika Simba kuna matatizo, mimi juzi nilikuwa kwenye jimbo lake pia na watu wanalalamika kuna matatizo. Amalize huku kwanza.
Bwana huyo ni Kisugu Mikoi, umeweza kumsikia kwa namna ambavyo amezungumza na kwambia ligi haijaisha, lakini pia yale mengine ambayo amezungumza, basi viongozi muweze kukaa chini na kujitathmini kwa kile ambacho unakizungumza pindi ambapo unakuwa kwenye kamera za waandishi wa habari. Naitwa Betha Mswaga, hii ni Manara TV, nyuma kamera ni Node 7. Mpaka wakati mwingine.